Kazi ambazo tumezifanya kwa mwaka wa fedha kwa vipindi tofauti tofauti. Najua safari hii tumechelewa kidogo, tumefika mpaka karibu mwezi wa 8 wa mwaka sasa, lakini kama kawaida tumeendelea kufanya zile kazi zetu kama zilivyo kwenye mpango kazi, na kuna yale malengo 6 yanayoguswa moja kwa moja shughuli za udhibiti na malengo 4 ambayo ni mtambuka kutokana na maelekezo ya serikali, na malengo mkakati tajwa ni kama yafuatayo. Kwanza ni kuhakikisha usalama, ubora na ufanisi wa dawa na bidhaa nyongeza pamoja na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Na vile vile tuna jukumu jipya, lakini sasa linaendelea kuwa jipya, lakini bado watu walifahamu vizuri, la udhibiti wa bidhaa za sigara. Pia tuna maabara za Mishika na maabara kubwa ambayo iko pale Dar es Salaam ambayo inapima bidhaa ambazo tunazichukua sokoni kujiridhisha kama zinakidhi ule ubora ambao tulisajili kwamba zinaendelea kuzikidhi. Na tunaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu huduma za mamlaka, na sana sana sasa hivi tunakita sana kwenye kutoa huduma za kiudhibiti, na pia kwenye kama taasisi tunasaidia wafanyakazi katika kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuboresha huduma kwa waathirika wa ukimwi na kusaidia wafanyakazi kuwapunguzia magonjwa yasiyoambukiza kama pressure, kisukari, kwenye kutoa elimu, kuhamasisha wafanyakazi wafanye mazoezi na kujishughulisha zaidi. Pia tuna mkakati wa kitaifa ule wa kupambana na udhibiti wa rushwa, nao tunautekeleza. Tunaboresha masuala ya jinsia na mazingira, na sasa hivi tumejumuisha mpango shirikishi wa taifa wa lishe. Tunaona mambo hayo tunaendelea. Sasa katika kipindi chote hicho kuanzia Julai mpaka sasa hivi tumeweza kufanya ukaguzi ambao ilikuwa ni kazi ya kiudhibiti kwenye maghala ya dawa mawili, famasi za jumla 18 na famasi za maduka ya rejareja 39, maduka ya dawa za mifugo 10, maduka ya dawa baridi tumekagua karibu 444, maduka ya dawa za mifugo ya muhimu maduka 54, hospitali 37, ile polyclinic moja, vituo vya afya 48. Lakini pia katika kufanya kazi hizo pia tumebaini kuna mambo ya kuuza dawa zisizosajiliwa au kwa maduka ya dawa muhimu kuuza zile dawa ambazo haziko kwenye orodha ya wanaotakiwa kuuza. Kwa hiyo zile tumechukua hatua kwa kuwafikisha mahakamani baadhi ya wenye wamiliki na wauzaji, lakini pia tumezikamata dawa za zaidi ya thamani ya shilingi 3,907,213. Lakini pia tumekuwa na program zile zilizopangwa za kufuatilia dawa sokoni, kama pale mwanzo nilivyowaambiwa kwenye tuna maabara ya Mishika na maabara kubwa. Kuna hizi zinaitwa structured post market surveillance, ambapo tunanunua zile dawa zilizopo sokoni na kuzipima kama zinakidhi ubora. Lakini pia tumeendelea kufuatilia madhara yatokanayo na dawa, na tumeweza kufika kwenye vituo 14 vya kutoa huduma ya afya na watumishi wapatao 68 tumewapa elimu ya kutoa ripoti hizo zinazotokana na madhara ya matumizi ya dawa. Na kwa kufanya hivyo tumeweza kupokea taarifa 164 na zimeingizwa kwenye mfumo wetu wa taarifa ambao ni unaitwa VigFlow. Kwa hiyo unaweza hata wewe mwananchi wa kawaida unaweza kuingiza kwenye simu yako ile hapo ukajaza. Lakini pia tumechukua sampuli 40 na tumezichunguza kwenye maabara zetu Mishika, ambayo moja ipo hapa ofisini, nyingine ipo Katavi RRH na nyingine ipo pale Kitete.
na Maweni Kigoma. Na tumeendelea kutoa elimu kwa umma katika maeneo mbalimbali na kwenye vituo vya redio tumetoa vipindi juu ya matumizi sahihi ya dawa, juu ya utoaji taarifa ya madhara yatokanayo na dawa, juu ya udhibiti wa bidhaa za tumbaku na kazi na sheria zetu zote ambazo tunazisimamia. Tumeshiriki kwenye maonyesho mbalimbali ikiwemo Nane Nane pale kwenye uwanja wa Ipuli, na pia tumeshiriki kwenye sherehe za Mwenge kule Sikonge. Na lengo la kushiriki hayo ni kuwapata wananchi na kuwapa elimu mbalimbali juu ya bidhaa ambazo tunazidhibiti. Na tunaendelea kutoa mafunzo kwa ajili ya kuripoti haya madhara ya dawa na pamoja na madhara yatokanayo na chanjo. Na katika kufanya kazi hizo pia tunahakikisha tunaongeza makusanyo kwa taasisi, ambapo kwa muda huo tumeweza kukusanya zaidi ya milioni 10 kama gharama za utekelezaji wa dawa na vifaa ambazo tumevikamata vikiuzwa bila kufuata taratibu. Lakini pia tumefanya ukaguzi wa vifaa vikubwa, vifaa tiba kama x-ray machine, MRI, ultrasound, hizo chemistry analyzer, zile mashine za kupimia damu na kuona kama zinakidhi ubora na kutoa matokeo yale ambayo yanatarajiwa. Kwa sababu katika kutibu ukikosea kupima, ina maana utatoa matibabu yasiyo sahihi na utakuwa umemwathiri mgonjwa. Kwa hiyo tumeweza kukagua vifaa vikubwa 30, na katika hivyo vitano kwa sababu mbalimbali vilikuwa havifanyi kazi, lakini vifaa 25 ambavyo ni kama 83% vimeonekana vinafanya kazi kwa ufanisi kama ilivyotarajiwa. Lakini vile vile tumekagua maabara za binafsi na maabara zilizopo kwenye hospitali za serikali na vituo vya afya, na zote tumekuta zinafanya kazi vile ambavyo inastahili, na kwamba tumeridhika na utendaji wao, lakini kwenye maeneo ambayo tulikuta mapungufu tumetoa elimu na kuchukua hatua stahiki. Lakini vile vile katika bidhaa za dawa hapa tumeweka chache, ni kwamba kuna nyingi hapa ambazo mnazifahamu, tumekuwa tumeshaonyesha mara nyingi, ndio maana leo sitahangaika nazo sana. Lakini pia tumeona sasa kuna tabia ya watendaji wanachukua vifaa vya serikali. Kwa mfano kuna hivi vipimo vya malaria hapo, hivyo vimenunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kusaidia wananchi wake. Lakini kuna wafanyakazi wasio waaminifu wanashirikiana na wenye vituo binafsi, wanaviweka kwenye vituo binafsi, na vifaa hivyo vina lebo kama ambavyo nimeonyesha kwamba vilikuwa vimeandikwa kama hii kwa matumizi ya serikali ya Tanzania, lakini mtu anafuta, anaandika, anabakiza for sale, mwingine anakata pale palipoandikwa not for sale for government of Tanzania, anafuta. Kwa hiyo nao wanavipeleka sokoni, lakini matokeo yake wanapofanya hawavitunzi vizuri, vinapelekea kwamba vinatoa yale majibu ambayo ni false positive au false negative, kwamba kwa sababu kitendanisha kifanyi kazi vizuri kwa kutotunzwa vizuri. Kama mtu ana malaria kinaweza kikasema hana malaria, lakini bado mtu ana zile dalili zote za malaria. Kwa hiyo inafanya mtu tena asipate ile matibabu sahihi. Kwa hiyo nalo hilo, kwa sababu tunafanya kulinda afya ya jamii, nalo tumechukua hatua kwa kuchukua hivi vifaa na kuwapeleka mahakamani, kwa sababu kukutwa na vifaa vya kijamii vya serikali ni kosa la jinai. Lakini vile vile kuna ukanda wetu umekumbwa na wingi wa sigara au bidhaa za tumbaku kutoka India na kutoka Burundi na Kongo. Sasa kile vifaa vya ni bidhaa ya tumbaku ambayo naita tumbaku dawa inatoka India, ambao wanasema pia inasaidia, wengine wanasema inasaidia kupunguza uzito, inatibu kisukari.
Lakini ukiangalia haziwezi, ile tu bidhaa ya sigara haiwezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nazo tunasisitiza wananchi wasizitumie kabisa, kwa sababu wanahatarisha afya zao. Hakuna ukweli wowote tunaweza tukauthibitisha hapa kwamba zinafanya hivyo. Na mbaya zaidi, sisi hizo tumezikuta zimeshaisha muda wake wa matumizi, lakini watu wanaendelea kutumia bila kufahamu. Kwa hiyo nao tulitaka rai kabisa kwamba wapunguze au waache kabisa kutumia hizo. Na hizo bidhaa zingine za sigara zinatoka Kongo na zingine zinatoka Burundi, zinaingia kwa njia ambazo sio sahihi. Sigara hizi hazijatambuliwa na mamlaka, au zinaingia kwa njia ambazo, kwa hiyo hatujathibitisha ubora wake. Lakini pia sisi tunashawishi kama mtu anafikiri kwamba anaweza kufanya biashara, afanye utambuzi, afuate sheria zetu, hasa sheria za kuweka lebo, ambapo sisi tunataka lebo iwe Kiingereza na Kiswahili na ionyeshe kwamba hiyo bidhaa ina madhara kwa afya na maandishi yake yawe makubwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu na tunataka rai wanahabari mtusaidie pia kusambaza hizi habari kuwafanya.